Karibu sana brother Joel Mulenga.
Asante sana.
Karibu sana Tanga Graphics, ambapo tuna show yetu ya Ghost Talk ambayo inarushwa kila Ijumaa.
Yep.
Nafikiri kwa nafasi yako ya utawala utakuwa unaelewa matatizo ambayo yanatokea kwenye jamii, ikiwemo ndugu kuuana, unajua wanandoa, mume kamchoma kisu mkewe, umeshaona, wanafunzi kwa wanafunzi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa sisi kama Tanga Graphics kupitia Ghost Talk tumeliona hilo na tunajua kwamba hilo linasababishwa na vitu ambavyo vimejaa hapa moyoni, alafu mtu akakosa sehemu ya kuongelea.
Yeah. Yeah, man.
Yeah, kwa hiyo kwa nafasi yako ya kiutawala tukasema acha tukuite, najua nawe ushapitia vitu vingi sana. Umepita uchaguzi hapa katikati, basi ina maana unaendelea kupanda kwenye ndoto zako.
Ni kweli.
Sijajua unafikiria kufika wapi, lakini najua unapanda.
Yeah, man.
Labda ni kitu gani ambacho huwa kinakunyima raha ukiacha haya mafanikio yote ambayo unaendelea kuyapata, ili iwe mfano kwa watu wengine pia kuweza kuzungumza kwao, yasiwaozee ndani kiasi cha kufanya mambo ya ajabu?
Moja ya vitu ambavyo niseme vinaninyima raha ni kwamba kutokuwa na watu sahihi katika maisha yetu. Unajua tuna watu wengi ambao tunawaamini, tuna watu ambao tuko nao karibu, lakini sio wa kweli katika maisha yetu. So wanaweza akakushauri kitu ambacho unaweza ukajua ni kizuri, kumbe nyuma yake ana kitu kingine. Kwa hiyo kwa mimi nahisi hicho cha watu ambao wanatuzunguka, marafiki zetu au ndugu jamaa ambao hawawi wa kweli katika maisha yetu. Wanaishi na sisi, tunafanya nao kazi, tuko nao pamoja katika michakato ya kila siku, lakini si wa kweli. Yaani ni watu ambao wanatuigizia maisha. Kwa hiyo wamekuwa wananinyima raha kwa sababu siwajui, Yaani naishi naye na najua ni mkweli, lakini mwisho wa siku nagundua kumbe naye sio mkweli. Na wakati huo muda umeshaenda, lile ambalo nimetaka kulifanikisha tayari ameshalizuia kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho kinaninyimaga raha sana na kunipa mawazo ni hapo katika watu gani sahihi wa kuwa nao katika safari yangu ya maisha.
Kwa uzoefu wangu wa kimaisha kwenye hilo swala ambao umeliongelea, kutokuwa na watu sahihi wanaokuzunguka, nafikiri kama kuna sehemu huwa tunakosea ni kwamba tunaanzia chini.
Yeah.
Mimi naamini wewe ni moja kati ya watu ambao wameanzia chini, au sio?
Ni kweli.
Kuna watu huwa tunapanda nao pale loyo kabisa, au sio?
Ni kweli.
Lakini tunapofika tunahama ngazi, huwa tunaachana nao wale watu ambao tumepanda nao, tunaenda na wale ambao wapo kwenye ile ngazi pamoja na wale wa juu. Kuungana na wale wa juu sio dhambi, lakini kuacha wa chini kubaki na wale kwenye ngazi moja, nafikiri pale ndipo ambapo tunakosea. Nafikiri hawa wa chini wanakuwa wanauelewa mkubwa zaidi wa haso zetu. Umeshaona? Kwa nafikiri kama tutajaribu kuzingatia hawa wa chini ambao tunaacha, inakuwa rahisi sana kubaki salama kwenye hiyo hatua mpya ambayo umeingia. Nimeona wengi, fikiria umeingia kazi, una marafiki wakati unaenda kutafuta kazi.
Ni kweli.
Baada ya kupata kazi unaachana na wale marafiki, unabaki na hawa, unakuwa nao kazini, unakuwa nao labda sehemu za kurelax na maisha mengine moja kwa moja unahamishia kule. Utakumbuka kwamba wale hawajui haso zako zikoje. Wao wanahisi kama umekuja kuwapokonya tonge lao, kwa wao wanakuwa wanakufanyia ndivyo sivyo. Nafikiri ni moja kati ya sehemu ambazo zinafeli ni hizo. Inshallah.
Yeah.
Labda una mfano gani hai wa kutupa kuhusiana na hayo ambayo umeyazungumza?
Yeah, kiukweli kwenye maisha lazima kuna mambo lazima tukubaliane nayo. Kuna step moja kwenda nyingine, ni lazima kuna watu utawaacha. Mfano, mimi nilikuwa na wenzangu ambao tunahangaika katika kutafuta kazi. Na ikafikia wakati kila mmoja akawa anapata sehemu nyingine na nyingine, na mimi nikapata hapa mkoani Tanga. Kwa hiyo nikaja nikakumbana na watu wengine. So ni watu ambao najaribu kujifunza kwao na mimi wanajaribu kujifunza kwangu, lakini hawajui yale maumivu ama uchungu ambao nimepitia kama wale wenzangu ambao nilikuwa nao. Kwa hiyo wao ni rahisi sana kunifelisha, wao ni rahisi sana kutaka mimi kushindwa. Kwa hiyo wale ambao tunawapoteza, ambao tumeanza nao, mimi nahisi wale ni watu sahihi sana. Japokuwa wakati mwingine maisha yanakulazimu kuna baadhi ya watu uachane nao ili upande, sio mbaya, hiyo ni kawaida, kwa sababu kuna ngazi unayotoka kwenda ngazi nyingine inakulazimu uwe na watu aina fulani ambayo unatakiwa uwe nao, hiyo sio mbaya.
Ni kweli.
Lakini wale ambao uko nao mna haso, mmetafuta, lakini kwa njia za maisha zikawapishanisha, huyu akaenda huku, yule mwingine akaenda huku, ni bado ni watu ambao sisi tunatakiwa kuendelea kuwakumbatia, kwa sababu wao wanajua wapi tulianzia, wapi tupo na wapi tunataka kwenda. Ni watu ambao mimi nawakumbuka sana, na ni watu ambao hata leo nikikutana nao wanakuwa ni faraja sana katika maisha yangu.
Mheshimiwa, bila shaka utakuwa umekubaliana na mimi yani kwamba watu sahihi ni wale ambao tumetoka nao, ambao wanajua haso zetu, kiasi kipata mwingine anakuwa anapumua.
Yeah.
Umeshaona? Kwa kuongezea tu kwenye hilo, mwenyewe na washikaji zangu ambao tumetoka chini, nikajaribu kuwaacha ka bang na washikaji wengine, lakini mnakuwa pale tu kwenye ule mchongo, mkitoka pale kila mmoja na zake, na wanakuwa mstari wa mbele kwenye kusnitch na vitu kama hivyo. Kwa nikaja nikakumbuka, okay, kuna washikaji ambao nilishinda nao njaa, au ndo inabidi niangalie nani yuko sahihi, nimpandishe daraja nililopo, niishi naye.
Yeah. Yeah, man.
Yo kaka, shukran sana kwa kuwepo Tanga Graphics kwenye Ghost Talk Friday.
Asante sana. Asante sana.
Karibisha sana, na nyie ni mfano kwetu, hasa wewe Brother Joel ni mfano wa kukimbiliwa.
Yeah. Nashukuru sana.
Nadhani kama nimeshuhudia haso zako.
Yeah.
Asante sana brother.
Yeah, na mimi nishukuru sana pia kwa kunialika ili kubadilishana mawazo mawili matatu, na nisisitizie tu hapo kwamba tusisahau tulikotoka na wale ambao tumetoka nao.
Yeah.
Wana mchango mkubwa sana katika maisha yetu, na ndio wanatujua jinsi tulivyo, udhaifu wetu na nguvu yetu.
No. In Ghost Talk Friday, kabla hujaondoka hakikisha umesubscribe na umegusa ile kengele pale ili kila kinachotokea kitokee kwako pia, au vipi? Usisahau kwamba hii ni All Star. Karibu.